Praise team.
Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi.
Tuombe. Baba na Mungu uliye mwema, jitukuze tena katikati ya mkutano, ujitambulishe kwetu ili macho yetu ya kuone na jina lako lihifadhiwe mioyoni mwetu. Ndilo ombi letu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Toa shukrani za dhati kwa kila mmoja aliyechagua adhuhuri hii kuja mbele za Bwana kwa ibada. Mungu awabariki sana. Na kwa namna ya pekee, kwa dakika zilizoko mbele yetu, dakika chache tu nimeziona hapa, utambulisho wa Mungu safarini, sehemu ya kwanza. Mungu akiwa amekwisha kumtengeneza Musa, yuko tayari kwa kazi. Moyo wake umejiachia mbawani mwa Bwana. Miaka 40 porini imetosha kumtengeneza, na ndipo Mungu anamtokea Musa kwenye Kutoka sura ya 3. Baada ya hiyo miaka 40, sasa Mungu anamfata kule kule porini Midian, na akiwa amemtokea, mambo ya ajabu yanatokea ambayo ni mafunuo makubwa asubuhi ya leo. Kutoka sura ya 3 na lile fungu la kwanza Hapo neno la Bwana linasema Kutoka sura ya 3 na lile fungu la kwanza, tutasoma mpaka mafungu ya hapo chini. Biblia Takatifu inasema,
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe,
kiwa kule polini ndani ya kipindi ambacho Mungu alimpeleka tuition, mwishoni mwa kipindi hicho ndipo Musa anatokewa na Mungu. Endelea msomaji.
kuhani wa Midiani.
Kichunga kondoo wa Yethro kuhani wa Midian.
Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa,
Akiwa jangwani hapo Musa
akafika mpaka mlima wa Mungu,
mpaka mlima wa Mungu Horebu. Aha.
hata Horebu.
Twende msomaji.
Aya ya pili anasema, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto
Ndiyo. The angel of the Lord, malaika wa Bwana. Sasa nisikie, ukisikia Biblia inataja malaika wa Bwana, malaika wa Bwana anayetajwa hapo ni Kristo mwenyewe. Anasema ndipo Mungu akamtokea Musa kwenye mwali wa moto. Twende msomaji tena.
uliotoka katikati ya kijiti.
Tafsiri nyingine zinasema kichaka, tafsiri nyingine zinasema kijiti. Hata hivyo unatoa wapi kichaka pasipo kijiti? Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo Mungu akamtokea hapo. Kumbuka ndiyo mianzo ya safari ya kutoka. Miaka 40 imekwisha. Huyu kiongozi ameshatengenezwa. Na kwa hiyo Mungu akamtokea katikati ya moto unaowaka kwenye kijiti ama kichaka. Twende msomaji.
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Hapo napo kuna mtihani mkubwa. Msomaji komea hapo kidogo. Anasema kulikuwa na kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Hayo ni mambo mawili tofauti. La kwanza kuwaka moto, la pili kuteketea. Na ndicho kinachotokea pale ambako Musa anachunga wale kondoo. Hebu endelea mbele kidogo.
Aya ya 3 anasema,
Aya ya 3 inasema,
Musa akasema, nitageuka sasa.
sasa Musa anasema mimi nimekaa hapa porini kwa miaka mingi. Halo? Na wale ambao mmekaa maeneo makame, ni jambo la kawaida kuona kichaka ama mashamba yetu yanawaka moto hata kama hakuna aliyewasha kiberiti. Uongo kweli? Inatokea. Musa akasema mimi nimekaa jangwani miaka 40, nimeona vichaka vingi, lakini vichaka vyote nilivyoviona vikiunguzwa moto vinateketea. Haleluya! Lakini kuna nini hapa? Nitageuka ili nione mambo gani ya ajabu. Eti kichaka kinawaka moto lakini hakiteketei. Kuna nini hapa? Kuna nini hapa? Kuna siri gani hapa? Kwa sababu vichaka vikiungua moto vinateketea, lakini what is so special here? Kuna nini hapa cha tofauti? Vichaka, vitu dhaifu vilifananishwa na watu ama Waisraeli ama watoto wa Mungu. Nisikilize vizuri. Watu walifananishwa na kile. Kwa nini tuambiwe habari ya kichaka? Kuna somo kubwa hapo ya kwamba kawaida watu wanaungua na kuteketea kama Mungu hayumo ndani yao. Hey, haleluya! Yaani sikiliza hivi, hiki ni kichaka cha kawaida, lakini siku hiyo kinapoungua Hakiteketei. Kwa nini? Mafungu ya juu yamesema Mungu alikuwa ndani ya kile kichaka. Haleluya! Yaani kumbe iko hivi, sisi ambao tumemwamini Mungu tunaweza tukaungua, ndio, kwa sababu shetani bado yupo kazini. Tunaweza kuungua kwa afya zetu tukalala vitandani. Tunaweza kuungua kwenye biashara zetu, mambo yakaharibika, ndio, mambo yanaweza kuwa kinyume kabisa na kawaida, tukaungua kwa sababu shetani yupo kazini. Lakini na habari njema, kama Mungu yuko ndani yetu, haleluya, tutaungua sawa, lakini hatutateketea. Na hilo ndilo tumaini kwa watoto wa Mungu. Ndio, kuna wakati tunapata hasara kwenye biashara kama wengine wanavyopata hasara, lakini wao wakati wanababaika, wengine mpaka wanataka kujiua. Lakini sisi kwetu itakuwa tofauti kidogo. Mambo yakiwa magumu, yeye aliye ndani yetu atakuwa faraja. Na ndipo unashangaa mtu anakuuliza, wewe Mama Jessica, wewe mbona biashara hii wote tumepata hasara? Mbona uso wako unang'aa? Kuna shida gani? Mbona wewe unaungua kama mimi, lakini kwako mbona kuna tumaini? Hapo ndipo utasema sio mimi tena, bali ni yeye aliyeko ndani yangu. Dunia itatuumiza tu, sawa. Hata hivyo Biblia inasema haitutambui kama ambavyo haikumtambua Bwana wetu. Na kwa hiyo shetani atatupiga, atapiga watoto wetu, atapiga familia zetu, anaweza akapiga afya zetu, sawa. Lakini hata tukiungua, iko habari njema, hateketei mtu hapa, kwa sababu aliyeko ndani yetu ni zaidi ya moto, ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo. Kakutana na yule mama wakati nahitimisha kambi pale Magomeni kwa mshiriki wangu, na mimi nikichunga hapo, kaona amekaa peke yake hivi. Kipindi cha kwanza kimeisha, kinakwenda kingine. Nikamsalimia, amechangamka sana. Nikamuuliza, mama, mbona leo umechangamka sana? Akasema ni Yesu tu mchungaji, lakini nikikueleza nilionayo ni mengi. Mama, nieleze. Nikakaa kwenye kile kiti. Haleluya. Yule mama anasema, mchungaji, niliwekeza ni mama wa maisha ya kawaida, niliwekeza zaidi ya milioni 2.5 shambani. Nikawa nafanya mawasiliano ya kina na anayesimamia shamba, lakini mwisho wa siku amenichezea mchezo wa ajabu. Akawa ananipigia picha ya yale matikiti, kumbe anapiga picha shamba la jirani. Na juzi ndio jana ndio napata taarifa. Nikasema niende nipande niende huko nikashuhudie ama nimalize makambi. Nikasema nitamaliza makambi na mwachia Mungu aliyeyaona yote. Mama anasema nini? Anasema mchungaji, ninaungua ndio, lakini tabasamu naloliona kwa sababu Bwana yuko ndani yangu, na kwa hiyo siteketei. Sasa wewe tu umepoteza 10,000 tu. 10,000 tu na kijiji kizima unasumbuka mpaka unagoma na kuja kanisani 10,000. Wanaonielewa nipungie mkono. Haleluya. Yaani sikiliza, shetani ameshagundua kwamba ili ajitwalie utukufu eti lazima atuumize ili tumnungunikie Mungu. Aha, na sisi tumegundua siri, hakuna anachoweza kutufanya mpaka Baba amekubali. Hawezi. Yaani iko hivi, shetani hana anachoweza kufanya kwako mpaka apewe ruhusa na Baba. Tazama kwa Ayubu. Wasema huyu Ayubu umempa vitu vingi, mara sijui umempa nini na nini, ndio maana amekuabudu. Naomba unipe ruhusa nikamguse. Mungu anasema nakupa ruhusa, lakini ole wako uguse afya yake.
Yaani kumbe shetani anaomba ruhusa, na kama yanayonipata ni Baba ametoa ruhusa, nitaungua ndio, lakini siwezi kuteketea. Akaenda hapo, alipoenda hapo akafanya aliyoweza, kachukua mali za Ayubu, kafanya yote aliyoweza, kashughulika na watoto wake, lakini mwanaume huyu anaungua, lakini uso wake bado hateketei. Anasimama anasema, nalivipata kwa Bwana, nalikuja nikiwa uchi, nitarudi nikiwa uchi, jina lake litukuzwe. Ni nini kiko ndani ya huyu jamaa? Anaungua sawa, lakini hateketei. Teketei. Ndio jamaa anarudi tena anaomba ruhusa nyingine. Yaani iko hivi, chochote mtoto wa Mungu kinachompata, shetani hakugusi mpaka aombe ruhusa, na baba hatoi ruhusa kienyeji. Anaangalia, je, mwanangu nikimuexpose hapa ameiva vya kutosha? Ndio shetani anakuja kuomba ruhusa nyingine, naomba basi nikaguse na mwili wake. Mungu anamwambia shetani, tuheshimiane, mara ya mwisho hii, nenda ukaguse huo mwili, lakini hakuna kugusa uhai wake. Yani was a permission. Yani Mungu alitoa ruhusa with demarcation. Yani alitoa ruhusa na mipaka. Tunaweza kuungua ndio, si tuko duniani, watu wa Monduli, si tuko duniani, tunaweza kuungua, lakini hatutateketea. Na ndipo Musa akasema, kama hiki kichaka alo kinaungua moto hakiteketei. Ndio fungu la tatu. Musa akasemaje sasa? Hebu sema.
Kutoka sura ya 3 aya ya 3.
Anasemaje?
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa.
Yaani kwa hiki ninachokiona, lazima nigeuke nishuhudie. Halo, iko hivi, wale wanaotuzunguka hawawezi kugeuka kutuelekea sisi na Mungu tuliye naye kama tukiungua eti tunateketea kama wao wanavyoteketea. Hawana cha kujifunza kwetu. Lakini wakiona umesimama, mambo ni magumu, lakini huyu mama anawaambia watoto, wanangu sikilizeni, ni kweli hapa hakuna fedha, lakini huyu Mungu ataleta fedha. Yaani shetani akiona hivyo anababaika. Yule mama ana Mungu. Twendeni tukajifunze juu ya Mungu wake. Na ndipo watu wanasema, Musa anasema, kwa hiki nilichokiona hapa nitageuka. Haleluya! Nikaone nini kilichoko ndani ya kijiti hicho. Watu hawageuki kwa sababu wanaona tunavyoungua na kuteketea, na wao wanaungua na kuteketea, hawana tumaini na sisi hatuna tumaini, na kwa hiyo hawana lolote la kugeuka kwetu na kujifunza. Biblia inasemaje hapo mbele, msomaji?
Musa anasema niyaone maono haya makubwa,
Nataka nione kitu gani Mungu anasema hapa, kwa sababu
na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Sababu ni nini? Endelea msomaji.
Neno la Mungu linasema aya 4.
Linasema aya 4.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
Alipoona ya kuwa Musa amegeuka ili atazame,
Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti.
ndipo Mungu anaanza kujifunua. Aha, kumbe kijiti hiki kina the presence of God. Yaani kwamba ndani ya kijiti kuna uwepo wa Mungu. Haleluya. Ndipo Mungu akaanza kuzungumza sasa. Twende msomaji.
Akasema, Musa, Musa.
Anasema Musa, Musa, Musa.
Akasema, mimi hapa.
Ndio, mimi hapa Bwana.
Aya 5.
Aya 5.
Naye akasema,
Naye akasema, usikaribie hapa.
usikaribie hapa, vua viatu vyako.
Sina muda wa kwenda kwa kina kuelezea hiyo tamaduni, lakini context iliyoko hapa, Musa nyenyekea.
Musa, miaka 40 iliyopita ulikuwa na umimi. Safari hii njoo kwa unyenyekevu.
Vua viatu vyako miguuni mwako.
Haleluya. Vua viatu vyako Musa, kwa sababu safari ilikuwa ni ishara ya kunyenyekea, ishara ya kujishusha. Miaka 40 iliyopita Musa ulishindwa kwa sababu ya umimi. Mara hii Musa, njoo chini, nyenyekea, ondoa mambo yote ya ulimwengu. Kwa nini viatu vilivyokuwa vinatembea wanaamini vinapita mahali mbalimbali katika ulimwengu huu? Lakini pia viatu ni man made, ni vimetengenezwa kibinadamu. Ni kana kwamba ondoa mambo ya ulimwengu, ondoa ubinafsi, ondoa umimi. Ninapoongea na wewe njoo kwa unyenyekevu. Yaani kumbe tunapokwenda mbele za Mungu tunaacha vyeo vyetu, tunaacha elimu zetu, tunaacha umaarufu wetu, tunakwenda kwa unyenyekevu mbele za Bwana. Wote tunakuwa sawa mbele za Bwana. Hakuna anayejisikia dhaifu mbele za Bwana. Hakuna anayejiona kutokufaa mbele za Bwana, maana wote tumevua viatu. Kwa hiyo Mungu anamwambia vua viatu Musa, ondoa viatu ili niseme na wewe. Nikisema ukiwa na viatu vyako, nikisema ukiwa na ubinafsi wako, nikisema ukiwa na umimi wako, hautanielewa. Biblia inasema,
Kipengele cha mwisho cha aya ya 5 inasema, mchungaji, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
anasema ndio, You are standing in my presence. Put off your shoes. Ondoa viatu vyako. Endelea msomaji.
Aya ya 6 anasema,
Hapo sasa aya 6 inasema,
tena akasema,
tena akasema.
mimi ni Mungu wa baba yako,
Utambulisho wa Mungu sehemu ya kwanza. Mimi ni Mungu wa baba. Mimi ni Mungu wa baba. Isome vizuri tena hiyo.
Mungu wa Ibrahim,
Mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, Isaka baba yako na Yakobo baba yako.
Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Kaficha uso wake. Asante msomaji, unaweza ukaifunga Biblia yako. Sikia na dakika chache tu hapa ili tumalize hotuba ya leo. Zimebaki dakika chache sana. Mungu anajitambulisha kwa majina matatu kwa mara ya kwanza tangu mwanzo mpaka hilo fungu hapo. Hakuna mahali ambako hayo majina matatu yalitajwa pamoja. Halo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kuna siri gani kubwa katika majina haya matatu? Nikimaliza tahitimisha ibada ya asubuhi ya leo. Anapotajwa Ibrahimu, ni kana kwamba Musa anaambiwa kwenye jukumu la kutoka ulilonalo na kuwaokoa Waisraeli, kazi nitakayoifanya mimi kwa kukutumia wewe, jambo la kwanza unalodaiwa kuwa nalo ni imani. Halo, Ibrahimu anawakilisha imani. Mkutano sema imani. Ni mtu ambaye aliijiwa na Mungu. Ondoka kwenye nchi yako ukiwa na jina kubwa, ukiwa na utajiri mwingi, ukiwa na kila kitu, akaambiwa ondoka kwenye nchi yako kwenda mahali nitakakokuambia. Ilihitaji imani kufanya maamuzi kama yale ya Ibrahimu. Na Mama White anaandika, anasema kwa Ibrahimu mahali alipopataka Mungu ndiko palipokuwa mahali salama kwake. Alijikana nafsi, hakujua anapokwenda na wala hakuulizia, Mungu unanipeleka mahali penye malisho? Hapana, hakuuliza. Hakuuliza chochote. Alisikia sauti ya Mungu, akabeba alivyo navyo, akaondoka. Unakwenda wapi? Anasema sipajui, lakini niliyeitika sauti yake anapajua. That faith, hiyo imani hiyo.
Hiyo imani ni kumwamini Mungu na neno lake kama lilivyo. Halafu matokeo unayaacha mikononi mwa Bwana. Na kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, safari mnayoianza itataka kumwamini Mungu. Maana kuna wakati mtatembea, mtakutana na bahari, halafu sauti itawaambia endeleeni mbele. Logic ya kibinadamu haiweki, haifanyi kazi. Naendeleaje mbele mahali penye maji? Lakini kwa sababu najitambulisha kwako kama Mungu wa Ibrahimu, imani, wewe nenda, matokeo yaache mikononi mwangu. Na kwa hiyo anajitambulisha kama Mungu wa Ibrahimu, mwanaume ambaye alisikia sauti ya Mungu. Imani ni kuwa na hakika tu kwa kuwa Mungu amesema atatenda. Yaani ninaona kabisa Pastor Kola, nikiangalia mfukoni nina 50,000, nina 100,000 tu. Mahitaji yangu mwenyewe yanadai zaidi ya 200,000, lakini kwenye ile 100,000 niliyopata, Bwana anadai zaka yake takatifu, anaidai inayotambulisha mamlaka yake. Lakini imani inasema nini? Imani inasema kwa kuwa Bwana ameelekeza, ninatenda alichosema Bwana, matokeo na yaacha mikononi mwa Bwana. Huyu ndiye Ibrahimu anayeambiwa utamtoa Isaka mwanao wa pekee kuwa sadaka. Alafu anapotembea na Isaka anawaaga wale watumishi wawili, anawaambia nisikilizeni, tunatoka hapa na mtoto, tunakwenda kutoa sadaka, tukimaliza tutawarudia. Wakiwa njiani, yule mtoto anauliza swali, babangu, tazama kisu kipo na kuni zipo, yuko wapi mwana-kondoo? Yule mzee ambaye umri wake unakaribia kwenda kaburini akajibu kwa imani akitetemeka ya kwamba Mungu atajipatia mwana-kondoo. That faith, imani. Wanapofika pale, anasubiri labda kuna muujiza wowote, haoni chochote, anafanya maamuzi ya mwisho. Na Waebrania anaandika, anasema kwa imani Ibrahimu alimtoa Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa, akiamini ya kwamba, sikia hiyo, akiamini ya kwamba huyo Mungu, halo, aliyeahidi ya kwamba kwa Isaka uzao utaongezeka, huyo Mungu huyo aweza kumfufua hata kutoka kwa wafu. Yaani Ibrahimu alisema hivi, huyu mtoto namchinja hapa madhabahuni, nikimaliza kumchinja siondoki, nitakaa pembeni, nitaweka namba 4, nitamuomba Bwana mpaka amfufue, niendelee nyumbani. That faith, imani. Na Mungu anamwambia Musa, safari mnayoianza inataka imani, inataka imani. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, imani. Lakini mbili anasema mimi ni Mungu wa Isaka. Isaka anawakilisha nini kwenye safari ya Waisraeli ambayo Musa lazima aelewe anachokiendea? Isaka anawakilisha self sacrifice, kujitoa sadaka. Ibrahimu anapomwambia mtoto ya kwamba sadaka ya leo ni wewe, Isaka anamwangalia baba yake. Ibrahimu akidhani Isaka angekimbia, Isaka anamwambia baba, ikiwa Baba wa mbinguni amekwambia sadaka ya leo ni mimi, niko tayari baba, niko tayari, niko tayari baba. Anasema baba, nayajua mahusiano yako na Mungu. Kama amekwambia hivyo, sina mashaka, atakachoniletea ni tayari kupokea. Nikisha kazi chini, sitakimbia mauti, atakacho.
Lilete, nitayari kupokea. Yaani Isaka anasema, Baba, ikiwa leo mimi ndimi sadaka, niko tayari. That faith. Mimi niwaulize watu wa Monduli, hivi Isaka huyu angekula zaka? Yaani mtu aliye tayari hata kuyatoa maisha yake angekula mali ya Bwana? Angeshindwa kutoa sadaka ya shukurani ya makambi? Isaka aliye tayari kutoa vyote mpaka uhai wake. Akiwa hapo baba anataka mfunge kamba, Isaka anamwambia no baba, kwa umri wako hautakiwi kuhangaika, nitajifunga kamba mwenyewe. Sasa angekuwa wale vijana wanaofundishwa na Pastor Julius kwenye ile darasa, hizo mbio. Lakini Isaka akalala mwenyewe kwenye madhabahu, anamtazama baba yake kwa mara ya mwisho akiwa amejikana nafsi. Ile kanuni ya umimi imekufa, haipo. Anaamini kuishi kwake ni Kristo, kufa ni faida. Kalala juu ya madhabahu, anamtazama baba yake anayenyanyua kisu juu. Baba anapoanza kushusha, Isaka anamwambia baba, subiri kidogo, subiri kidogo baba. Unajua Biblia haiwezi kuandika yote. Anamwambia baba, subiri. Baba anasema, Mungu wangu, mtoto anataka kukimbia. Halafu Isaka anatoa hotuba yake ya mwisho, anasema, baba, ulinisubiri nizaliwe kwa miaka mingi, ni Mungu ndiye alikupa mimi, kwa kuwa Baba wa mbinguni amenihitaji, usije ukamkufuru Mungu baba yangu. Mtoto yuko juu ya madhabahu. Ibrahimu analia, lakini ni sauti ya Mungu lazima isikie. Anainua kisu kwa mara ya pili. Kijana anasema, baba subiri kidogo, subiri baba, mwendo wangu umekwisha. Nakutia moyo baba, usikate tamaa. Najua mama halijui hili vizuri na ananipenda sana. Nenda ukamwambie mama kile mlichonifundisha nyumbani kuwa sauti ya Mungu ni ya kusikilizwa, mwambie nimeisikiliza. Awe na imani, tutaonana kwenye asubuhi njema. Isaka akiwa juu ya madhabahu amefanya hotuba ya mwisho, amefanya sala ya mwisho, hakuongea tena. Ndipo baba ananyanyua kisu amchinje Isaka, na Mungu akaingilia kati. Sikia, sikia, kujikana nafsi kwa Isaka kunafananishwa na kujikana nafsi kwa Kristo, ambaye yeye aliyatoa maisha yake mpaka mauti kwa sababu ya agizo la Baba. Hebu nisikie vizuri. Yaani Ibrahimu anasimama mahali pa Mungu Baba, na kwa hiyo Isaka anasimama mahali pa Kristo. Angalia sasa hapa, Ibrahimu alimpenda sana Isaka, Mungu Baba alimpenda sana Yesu. Oho, Ibrahimu alisindikizwa na watu wawili kwenda kutolewa sadaka kwa Isaka, lakini Yesu naye alisindikizwa na watu wawili, wezi wawili, kwenda juu ya Calvary. Hapo kwenye mlima wa Moria ndipo Yesu alipokuja kufa baadaye kwenye kilele cha Calvary. Yule kondoo aliyekuwa mbadala wa Isaka alitokea kwenye kichaka chenye miiba. Yesu aliye kondoo halisi aliwekewa taji ya miiba. Haleluya! Na kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, na mwisho anasema mimi ni Mungu wa Yakobo. Yakobo aliwakilisha nini? Yakobo aliwakilisha patience, uvumilivu, subira.
Subira. Ni kweli mwanzoni alikosa subira, lakini mwishoni, usiku wa kupigana mieleka, alisubiri mpaka dakika ya mwisho. Mguu umeumizwa, ameteguka, lakini bado ameng'ang'ana. Anasema usiponibariki sikuachii. Maana yake ni nini? Watoto wa Mungu kwenye siku za mwisho, kwenye safari yao ya kutoka Misri ya kiroho kwenda Kanani ya mbinguni, lazima wajifunze kusubiri. Lazima usubiri, kwa sababu katika kusubiri kuna baraka za Bwana zimejificha hapo. Wako watu kwa sababu ya kushindwa kusubiri walikosa ndoa njema. Kwa sababu ya kushindwa kusubiri walikosa kazi nzuri. Kwa sababu ya kushindwa kusubiri walikosa uwepo wa Mungu maishani mwao. Na kwa hiyo Yakobo, subira. Na Ufunuo anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu. Wengi wanakomea hapo, wanasahau kusema na imani ya Yesu, sio imani kwa Yesu. Imani kwa Yesu kila mtu anayo, lakini kinachosemwa ni imani ya Yesu, imani inayosubiri. Akiwa Getsemane, shetani amemtisha, amemwambia ukiendelea na huu mpango wa kuwakomboa hawa utakufa na kupotea kama wao walivyopotea. Na akamwambia angalia Petro, Yakobo na Yohana uliowaamini wamelala. Na akamwambia tena angalia Yuda, huyo ndugu yako atakusaliti. Mwanga amekusaliti. Angalia Petro naye atakukana mara tatu. Yani shetani akamletea Yesu picha yote, lakini alisubiri. Anasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, sawa, lakini sio kama nitakavyo. Hakuna ubinafsi ndani yangu, mapenzi yako yatimizwe. Yani maana yake Baba, ninasubiri utakachoamua. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu Baba, Mungu Mwana. Yakobo anamwakilisha Roho Mtakatifu ambaye hutupa tunda la Roho, subira ikiwa sehemu yake. Kwa hiyo asubuhi ya leo, safari anayoambiwa Musa ndiyo safari yetu. Inamtaka Mungu wa Ibrahimu imani, Mungu wa Isaka kujitoa, toa bila kuchoka. Kazi ya Mungu inahitaji hela. Nimeona mnajenga vyoo, kama unaweza ukijenga mwenyewe, kijenge kwa jina la Bwana. Mambo ya kusubiri subiri hapa, nani ametoa nini? Wewe fanya tu, fanya kwa jina la Bwana, fanya. Hakuna kusubiri matangazo hapa. Hizi mic sijui kama ni za hapa au ni za Nyegezi, nitauliza baadaye. Lakini ukiona mic hamna, unakwenda mwenyewe, unanunua, unaleta. Unamwambia pastor, nimeleta mic kwa jina la Bwana. Yaani sikiliza, ukishamjua huyu Mungu wa Isaka wa kujitoa na kujitoa na kujitoa, utafanya bila kusubiri wengine wanafanya nini, kwa sababu ni Mungu wako na unampenda kwa dhati. Ikiwa ndio ombi lako asubuhi ya leo ya kwamba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo na awe Mungu wangu, ajidhihirishe maishani mwangu, inua mkono wako juu, simama pamoja na mimi. Praise team wanapokuja, simama pamoja nami, simama pamoja nami. Tuna dakika 3 nyuma ya muda tayari. Simama pamoja nami. Mungu wa baba zetu. Na kwa hiyo ilikuwa lazima Mungu ajitambulishe kwa Musa katika utambulisho huo muhimu, ili ajue ukubwa wa safari anayoiendea. Faith, self-sacrifice, patience, subira, subira na mwandama Bwana. 128, ubeti wa kwanza na wa mwisho. Wakati huo wale wote ambao wanatamani kuyatoa maisha yao kwa njia ya ubatizo, wengine mlijitoa jana, wengine mnajitoa masaa haya bila kulazimishwa na mtu, ila tu Roho Mtakatifu, mtakuwa mnatembea kuja mbele. Wachungaji.
Watawashika mkono. Njoo mpatie mkono wako mchungaji, lakini moyo wako mpatie Yesu. Come. Give your hand to the pastor and your heart to Jesus. Wale wote wanaotamani kubatizwa, mliojitoa jana na wale ambao mnataka kujitoa sasa, msipoteze wakati tafadhali, tembeni mje mbele. Waimbaji tuendelee. Akiwepo mwingine na aje sasa.
Njia pweke
Pastor, sogea hapo.
ya furaha kwa Yesu, amini
Ya Yesu amini ukati. Bwana awabariki sana. Bwana atuvushe kwa neema yake na tuokoe. Amen. Pastor, tuombea makutano kwa ajili ya somo la jioni na mchana huu. Tuombea darasa la saba walioko kwenye vyumba vya mitihani na waliojitoa kwa ubatizo. Karibu.
Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tuseme nini zaidi ya kushukuru kwa mibaraka unayoileta na kumimina katika maisha yetu. Tumesikia sauti yako imenena kupitia kwa mtumishi wako, na hata tumekubali ya kwamba wewe ni Bwana, wewe ni Bwana ambaye upo na utaendelea kuwepo. Watoto wako wamekubali kumwaibisha shetani, wameamua kutoa maisha yao kwa ajili yako, ye Mungu. Baba, kawapokee, tunawaweka mikononi mwako. Mkutano wote tunaweka mikononi mwako. Tumesimama kwa miguu yetu ikiwa ni ishara ya kwamba tunaomba utupokee Baba. Kila mmoja aliyesimama hapa unamfahamu. Hebu kagusa maisha yake, patia uponyaji wa kiroho pamoja na wa kimwili. Mfalme wa amani, tunakualika katika kusanyiko hili Baba. Tuandae sote kufaa kuwa raia wa mbinguni. Kila mmoja kwa hitaji la moyo wake ukamsaidie na kumsikia. Tubariki sote katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana atubariki sana.
Naam, tunaendelea kubarikiwa na masomo mbalimbali kutoka kwa mchungaji, na leo tulikuwa na somo utambulisho wa Mungu sehemu ya kwanza. Naam, dada Stella, unaweza kuniambia leo umejifunza nini kupitia somo la leo?
Katika somo hili lililokuwa linasema utambulisho wa Mungu wa kwanza, sehemu ya kwanza, hapa nimeona Mungu akijifunua kwa Musa na kusema yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na hapo Musa aliona kweli kichaka kiliweza kuungua moto, lakini hakikuweza kuteketea. Lakini pia tunaona kuwa katika huu ulimwengu unaweza ukapata majaribu na ukahisi kuwa Mungu amekuacha, lakini kumbe Mungu bado yuko pamoja na wewe na hatokuacha. Nimejifunza kitu cha pekee sana katika somo la leo. Kikubwa tu ni kumtegemea Mungu. Majaribu yatakupata, lakini kamwe hauwezi kuanguka. Ingekuwa ni leo kwa lugha ya vijana tungesema haya, hautokufa lakini cha moto utakiona.
Naam. Na wewe hapo ambaye unatufuatilia unaweza kutuambia pia kwamba umejifunza kitu gani kupitia somo la mchana wa leo. Naam, tunapoelekea katika kuhitimisha program za mchana huu, nipende kukukaribisha na kukualika tena uendelee kutufuatilia. Naam, dada Stella.
Shukrani sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi pale tulipoanza kipindi hiki mpaka hivi sasa tumefikia tamati katika kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa. Usikose tena kujiunga nasi hapo jioni katika kipindi cha Karama na Uimbaji pamoja na kipindi cha Matendo ya Kanisa. Kwako mtazamaji, kipindi hewani kipindi cha muziki mchanganyiko, na kwetu sisi wanakambi kipindi hewani ni cha furaha mezani, na hivyo twende tukafurahie sote.
Naam, tunakukaribisha sana katika program zitakazokuwa zikiendelea baadaye. Mimi ambaye nakuletea matangazo haya ya Makambi 24 mtaa Monduli, naitwa Shadrack Machungwa, niko pamoja na dada Stella. Naam.
Pamoja nami Stella William. Tubarikiwe sote. Kwa heri, tukutane wakati mwingine.